Weekend ndo kama hivyo ilivyo. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kuwa hai na habari za wakati huu mwanafamilia wa michezo, habari za wakati huu mwanafamilia wa Wolfs Sports Media. Asante kwa wewe ambaye hujachoka kutufuatilia kila kukicha, lakini kwako wewe ambaye tayari ushasubscribe channel hii, nikwambie tu ya kuwa kama ndo mara ya kwanza unaingia, kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo. Kwanza nianze kwa kukwambia tu ya kuwa hii leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 2:15 za usiku kutakuwa na mchezo wa Safari Cup ambao utawakutanisha Safari Champions dhidi ya mabingwa hapa nchini Tanzania, Dar es Salaam Young Africans. Sasa tukiachana na mchezo huu wa leo bwana, hivi juzi kuna tukio ambalo liliweza kutokea, ndilo ambalo lilikuwa likishika kasi sana katika mitandao ya kijamii. Tukio lenyewe lilikuwa likimuhusu mchezaji wa PSG kutokea kule nchini Ufaransa, Achraf Hakimi, ambaye alikuwa ni mgeni wa rais wa mabingwa hapa nchini Tanzania, Bwana Engineer Hersi Said, ambaye aliweza kumtembeza na kuyatazama vizuri mazingira na utajiri ambao Tanzania imeweza kubarikiwa. Na kama ambavyo unafahamu ya kuwa aliweza kutoa msaada kwa shule ya watoto wenye mahitaji maalumu ya Patandi Sekondari chini ya taasisi ya Achraf Hakimi Foundation ambayo ilikuwa ikishirikiana na GSM Foundation. Sasa tukio kama hili ambalo aliweza kulifanya Engineer Hersi Said na kumleta Achraf Hakimi hapa nchini Tanzania na kumuonesha baadhi ya utajiri ambao Tanzania imebarikiwa kuwa nalo, ni moja ya tukio ambalo kabla ya yote niliweza kukutaarifu ya kuwa ni moja ya tukio linalostahili kupongezwa zaidi, kwani limeitangaza zaidi Tanzania. Na hapo jana kile ambacho niliweza kukujuza ndicho ambacho kiliweza kutokea, kwani katibu mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Mheshimiwa Dr. Hassan Abasi aliweza kumkabidhi rais wa kikosi cha Young Africans cheti cha shukrani kutokana na mchango mkubwa ambao Young Africans kupitia kwa rais huyo wameweza kushiriki katika kuitangaza nchi ya Tanzania kwenye sekta nzima ya utalii. Bana, hilo ndio jambo ambalo limeweza kutokea kule katika mitaa ya Jangwani. Kwa Engineer Hersi Said ameweza kupongezwa na kupewa cheti chenye maana ya shukrani kutoka katika sekta ya utalii hapa nchini Tanzania, kwani ameweza kufanya jambo kubwa la kuweza kuitangaza Tanzania katika sekta nzima ya utalii. Hii ni Wolves Sports Media, asante kwa wakati huu. Kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.